Listen to this testimony.
Na nataka wewe pia ukaweze kusikiliza hii ushuhuda.
Before I received Jesus,
Kabla sikuwa nimempokea Yesu Kristo, nilikuwa msherati.
I was a fornicator. After receiving him,
Baada ya kumpokea, niliachana nayo
then I stopped it. And then I said,
na nikasema
for me to run well in salvation,
ili nikaweze kuwa na njia mzuri katika wokovu,
I don't need a second person, because that person can lead me into sin
sitaki mtu wa pili, kwa sababu huyo mtu anaweza nielekeza katika dhambi
and also make me to fail in salvation.
na pia afanye nianguke katika wokovu.
That was my mind.
Hiyo ilikuwa ni akili yangu.
So I said, I'm not going to marry.
Kwa hivyo niliamua sitaoa,
I want to stay single and serve Jesus.
ya kwamba nitabaki jinsi nilivyo na niabudu Mungu.
So one day, Jesus visited me and he told me, you are not that type.
Kwa hivyo siku moja Yesu alinitembelea na akaniambia ya kwamba wewe sio wa aina hiyo, unafaa kuingia katika ndoa.
You need to get married. And then I said, yes,
Na mimi nikakubali, nikasema ndio.
I cannot argue with Jesus.
Nikasema siwezi ng'ang'ana na Yesu, siwezi pingana na Yesu.
So that time I was also working somewhere.
Wakati huo pia nilikuwa nafanya kazi mahali.
After receiving that visitation,
Wakati baada ya kupata huo mtembeleo,
then something started kicking in my heart.
kitu ilianza kurukaruka katika roho yangu.
So I said, I want to get a lady and seduce.
Na nikasema sasa nitatafuta msichana na nimtongoze.
So I met the first lady somewhere working.
Kwa hivyo nilikutana na mwanadada mmoja mahali akifanya kazi.
I didn't know if it's somebody's wife.
Sikujua kama ni mke wa mtu.
And then I seduced that lady.
Kwa hivyo nilijaribu kuongea na yeye na tukabadilishana nambari za simu.
And then we exchanged the numbers. And the lady asked me,
Na huyo mwanadada akaniuliza,
I want to know your position where you are working.
nataka kujua kiwango chako mahali unafanyia kazi.
That thing disturbed me.
Hiyo kitu ilinisumbua sana.
So when I was calling this lady,
Kwa hivyo wakati nilikuwa nikimpigia simu,
the lady was very sensitive.
huyu mwanadada alikuwa
Makinifu.
makinifu,
Want to know my position at my place of work.
akitaka kujua kiwango yangu ya kazi mahali nafanyia kazi.
That thing did not give me a comfortable, to be comfortable.
Hiyo kitu haikunipatia nafasi ya kutulia, ile roho ya utulivu.
Now, to make the matter worse,
Kwa hivyo kufanya mambo yaharibike zaidi,
it was at night after cooking the sukuma wiki and eggs.
ilikuwa ni usiku baada ya kupika sukuma wiki na mayai,
Now I'm sitting eating on the table.
nimekaa ninakula kwenye meza
Then I received a call at night from the lady.
na nikapokea simu kutoka kwa huyo mwanadada usiku, na nilikuwa na furaha sana.
Then I was very much happy. But when I picked the phone,
Lakini wakati nilipokea simu,
the voice was not her.
sauti haikuwa yake.
Then the voice asked me, who are you?
Na sauti ikaniuliza, wewe ni nani?
Then I explained myself.
Na mimi nikajieleza.
And then the person told me,
Na huyo mtu akaniambia,
why were you calling my wife during the day?
mbona ulikuwa unapigia mke wangu simu wakati wa mchana?
I tried to explain to this person,
Nilijaribu kumwelezea,
but we could not reason with this person on the phone.
lakini hatungeweza kukubaliana na huyu mtu kwa simu.
Then the person warned me
Kwa hiyo, na huyo mtu akanikanya
that I should not continue calling that wife
ya kwamba sistahili tena kumpigia mke wake simu, kwa sababu mimi sikujua.
because I didn't know. So I went to sleep at night.
Kwa hivyo mimi nilienda nikalala usiku, sikuwa nimetulia.
I was not comfortable because I said, now I'm a believer.
Sasa nikajiuliza, mimi ni muumini,
How can this type of thing happen to me?
je, kitu kama hii itanifanyikia aje?
Then God told me at night, yes, I told you to marry,
Na Mungu akaniambia usiku, ndiye nilikuambia ukaingia katika ndoa,
but I did not tell you to go and seduce that lady.
na sikukuelekeza ukaende kumtongoza yule mwanadada.
That was the mistake you did.
Hiyo ndio makosa ambayo ulifanya.
It was your own human mind.
Ilikuwa ni mawazo yako ya kibinadamu.
I was warned in a dream.
Nilikanywa katika ndoto.
Then Jesus told me, you wait, I am going to connect you with your wife.
Na Yesu akaniambia, wewe subiri, naenda kukuunganisha na mke wako.
Be patient and you will see me.
Wewe tulia na utaniona.
Then From that dream,
Kwa hivyo baada ya hiyo ndoto nilikuwa na roho ya utulivu na nilisema
then I was comfortable. And I said, I'm not going to do guesswork again.
sitabahatisha tena, sitafanya kazi ya kubahatisha.
I'm not going to do guesswork. I refused that one.
Nilikataa hiyo,
Then I continued God, worshiping God, worshiping God.
nikaendelea na kuabudu Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Then there is a day
Tena kukafika siku
I got a job in Rwanda.
nilipata kazi kule nchi ya Rwanda,
Then God connected me with the people I'm supposed to go.
na Mungu akaniunganisha na wale watu ambao tulikuwa kwenda nao.
So when we reached Rwanda, many people that I went with,
Kwa hivyo wakati tulifika kule, watu wengi ambao nilienda nao
they were very much happy to tour to many other places.
walikuwa na furaha kutembelea sehemu tofauti tofauti.
You know, when you go to a new country,
Unaelewa, ukienda nchi jirani,
many people, they want to go everywhere.
watu wanataka wafike kila sehemu.
So I was somewhere sitting down reading my Bible.
Mimi nilikuwa mahali nimetulia nikisoma maandiko.
As the people I was with them, they have gone somewhere to enjoy themselves.
Wale ambao nilikuwa pamoja nao walikuwa wameenda kujiburudisha mahali.
They are calling me.
Wananipigia.
Just, why are you sitting there just alone?
Wananiuliza, mbona umekaa tu peke yako umetulia?
You come and enjoy, but we are here to enjoy.
Wewe kuja huku tukaweze kujiburudisha, tuko hapa kwa ajili ya kujiburudisha.
Because those people, they are really enjoying.
Kwa sababu wale watu pia walikuwa wanajiburudisha.
And you know the people I was going with them, not all of them, they were servants.
Na umejua wale ambao nilisafiri nao si wote walikuwa tumishi.
Because some of them, the worldly people.
Kwa sababu wengine ni walikuwa watu wa dunia.
And you know the enjoyment of the worldly people.
Na umejua aina ya burudisho ya watu wa dunia.
So a time came for lunch.
Kwa hivyo masaa ilifika ya chakula ya mchana.
When they were patrolling here and there,
Kwa hivyo wao walipokuwa wakitembea huku na kule,
some of them, they had already found some ladies.
wengine wao walikuwa wameshapata wanadada wengine kule na walikuwa wanasikia vizuri.
And they were feeling good. So we went somewhere to eat.
Kwa hivyo tulienda mahali kukula.
When I entered in that hotel,
Wakati niliingia katika hiyo chumba cha chakula,
then the Lord told me
hapo Mungu akanena na mimi
that your wife is here.
ya kwamba mke wako yuko mahali hapa, mke wako yuko mahali hapa.
Your wife is here. So I did not know because there were so many ladies there.
Kwa hivyo mimi sikuelewa ni nani, kwa sababu wanadada walikuwa wengi mahali pale,
And then many ladies, they came to serve us because we are Kenyans.
na wanadada wengi walikuja kutushughulikia kwa sababu sisi ni Wakenya.
When you see, especially when this lady, they see visitors.
Umejua hao wanadada wakiona wageni, wamejua wageni wako na pesa,
They know visitors, they have money. So they want you, when they come to serve you, they want you to talk to them nicely so that you can even seduce them.
wanataka wakikuja kwako waongeleshe vizuri, hata ikiwezekana ukaweze kuwatongoza.
But my wife was sitting somewhere just at the corner.
Lakini mke wangu alikuwa amekaa mahali ametulia tu,
Even she was not struggling to come and even talk to us.
hata hakuwa anang'ang'ana kuja kutuongelesha.
And then the Lord said, that is your wife.
Na Mungu akaniambia kwamba yule ndio mke wako.
And then I called her.
Na mimi nikamuita na nikamuuliza swali rahisi sana, wewe je, umeoleka?
I asked her a very simple question. Are you married? She said no.
Akasema hapana.
Then I told her, let us exchange the number.
Nikamuuliza aje tubadilishane nambari ya simu,
And then the story just ended like that one.
na hiyo mjadala ikaishia tu hapo.
So I came to Kenya.
Alafu nikarudi Kenya.
When I came to Kenya, even I did not bother to call her.
Wakati nilirudi hata sikusumbukana kumpigia simu.
I was busy doing some other things.
Nilikuwa na shughuli mingi za kazi.
But I was in my mind, I said, if I get time, I will call her, I will start arranging.
Lakini kwa mawazo yangu nilijua nikipata nafasi nitampigia simu.
Then it took time.
Na ikachukua muda.
Then it was in the morning she called me.
Kwa hivyo siku moja akanipigia.
She asked me, how am I doing?
Akaniuliza, je, naendelea aje?
I told her, here we are moving on well with the gospel.
Nilimwambia huku naendelea vizuri na Injili.
Because already I told her that I'm a servant.
Kwa sababu tayari nilikuwa nishamwambia kwamba mimi ni mtumishi.
And then we started like that one.
Na tulianzia hivyo.
I did not even struggle.
Hata sikung'ang'ana.
And then I told her, let us work on salvation first,
Na tena nikamwambia wacha tufanye kazi katika Injili kwanza,
so that our ways are on the ways of the Lord.
ili njia zetu ziwe katika njia za Mungu,
And when the right time comes for us to come together,
ili wakati unaofaa ikifika ya kuwa pamoja, tutakuwa pamoja.
then we'll come together. That one was year 2012.
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2012
And then we came to get married in 2015.
na tukakuja kuingia katika ndoa mwaka wa 2015.
When that time came,
Wakati huo, wakati ulifika,
you know this tradition of the Luhyas.
umejua vimila za Waluhya,
You have to go there with your parents.
unafaa kwenda huko na wazazi wako,
You have to go there dressing a suit as a husband.
unafaa kwenda huko ukivaa suti kama mume.
So that time came, I told the people in the church, then I want us to go and appreciate the people of my wife.
Kwa hivyo wakati huo ulipofika, niliambia watu kanisani, nikawaambia kwamba nataka kwenda kuwashukuru watu wa kina mke wangu.
And this appreciation, it is not dowry payment.
Na hii shukrani si ile ya kutoa mahari.
We are going to take the gospel to these people.
Tunaenda kuwapelekea injili kule.
And then things started becoming mad to people.
Mambo yakachemuka mbele za watu.
How can you take gospel to people?
Utabebaje injili unapelekea wazazi?
If you want to marry, don't mix marriage and the gospel.
Ukitaka kuoa usichanganye injili na ndoa.
And then many people, the elders came, they wanted to advise me.
Wazee wakakuja kwa ajili ya kunipatia mashauri, na nikawapatia jambo moja, ya kwamba niko tayari kwa ajili ya mashauri,
I just gave them one condition. I'm ready to be advised, but only according to the Bible.
lakini bora iwe ambayo inalingana na neno.
Even I told the bishop I was worshiping with,
Na nikaambia askofu ambaye nilikuwa naabudu na yeye
I'm ready to be advised according to the Bible.
ya kwamba niko tayari kwa ajili kwa mashauri, bora iwe katika neno.
If it is not according to the Bible, I'm not going to match with you.
Kama ni kinyume na neno, hiyo sitakubaliana na nyinyi.
Then I told my wife,
Baadaye nikaambia mke wangu, siku ambayo tutakuja,
the day will come, whatever we will have after gospel,
chochote ambacho tutakutana na tutapata baada ya injili tutakupatia.
then we will give you. There is no condition.
Hakuna
I told her that there is no condition.
masharti. Niliwaambia hakuna masharti.
And I told her to tell her mother that we are coming for evangelism.
Na nikamwambia ambie mama yake ya kwamba tunakuja kwa sababu ya injili.
After evangelism, whatever we will have,
Baada ya uinjilisti, chochote ambacho tuko nacho tutawapea.
we will give it out. That one is not even about the dowry.
Hiyo sio mahari.
That one is just appreciation.
Hiyo ni shukrani.
There is no condition.
Hakuna masharti.
And there is nothing like dowry I'm going to pay.
Na hakuna kitu kama mahari ambayo nitalipa.
I was very clear with my wife.
Nilikuwa wazi na mke wangu, sitapeana mahari.
I'm not going to give dowry. I'm going for evangelism.
Ninakuja kwa sababu ya uinjilisti.
And after evangelism, whatever I will have, I will give it out.
Na nikimaliza uinjilisti, chochote ambacho niko nacho nitapeana.
And that one is not dowry.
Na hiyo sio mahari.
And after that, then we come start living together.
Na baada ya hapo nitakuchukua, tutaanza kuishi pamoja.
Be clear with your parents.
Eleza wazazi wako waziwazi.
And she was very clear even with the parents.
Hata yeye akaweka wazazi wazi.
And that is exactly what happened.
Na hiyo ndio kile ambacho kilifanyika kule.
Even when we went there, many people wanted to go there with me.
Hata wakati tulienda kule, watu wengi walitamani kuenda na mimi huko.
Everyone was saying, we will go with you, Justus.
Wengi walikuwa wanasema tutaenda na wewe Justus.
But when that time reached,
Lakini wakati ulipofika, tulikuwa watu watatu.
we were only three people. My friend and my bishop.
Rafiki yangu na askofu wangu.
And when we reached there, I had planned to hire a hotel
Na wakati ulifika kule, nilikuwa nimepanga kukomboa hoteli
so that we can stay there for 3 days enjoying ourselves in evangelism.
ili tukaweze kujiburudisha mahali pale kwa siku 3.
That was my plan now.
Hiyo ilikuwa ni mpango yangu.
But when we reached at that land,
Lakini wakati tulifika kule
and then I had a voice.
na nikasikia sauti
The money you are supposed to pay in a hotel,
ya kwamba fedha ambayo unafaa kutumia kule kwa hoteli,
take this money and give your wife,
chukua hii fedha upatie mkeo,
so that it can cater for this evangelism that you will be here.
ili ikaweza kusimamia wakati hii kazi ya uinjilisti ambayo mtafanya mahali hapo.
And you will stay and live and sleep in your wife's house.
Na utakaa, utakula na utafanya kila kitu kwa nyumba ya mama mkwe.
Listen very careful.
Sikiza hii kwa umakini.
We were living there,
Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya mama mkwe, tukilala pale, tukifanya kila kitu pale.
sleeping there, doing everything there. Even the bishop was shocked.
Hata askofu alishikwa na mshangao.
And the gospel was continuing, even up to midnight.
Na injili ilikuwa inaendelea hadi masaa ya usiku.
And we were there at least for 3 days, and then we came back.
Na tulikaa mahali pale kwa siku 3 na tukarudi.
And the people were shocked, even the people who were there.
Na watu walitiwa na mshangao, hata watu wa huko.
And even when that time came, when they called us together,
Na wakati huo ulipofika, wakati walituita pamoja, niliwaambia watu
I told these people very well that you have not come here for drama.
ya kwamba tutakuja hapa kwa ajili ya drama.
And even that time I was wearing a yellow t-shirt and a jeans.
Na wakati huo nilikuwa nimevaa t-shirt na jeans.
Some people who are coming to see the husband of their daughter, they think I'm having a very big suit.
Watu ambao walikuwa wanakuja kuona mume wa msichana wao walikuwa wanadhani nimevaa suti.
So when they come, when we are together in the house,
Kwa hivyo wakati walikuja tukiwa pale kwa nyumba, watu wengine walikuwa wanauliza,
some people are asking, show us your husband.
tuonyeshe mumeo ni nani?
When she showed them that this is the one, I see some people sympathizing.
Wakati alikuwa anaonyesha ni huyu, watu wengine walikuwa wanajihurumia, wengine walikuwa na mshangao,
Some people were shocked. Because even I could sit with my mother-in-law in the same chair.
kwa sababu ningekaa na mama mkwe kwa kiti kimoja.
And even my mother-in-law could take water for me to the somewhere to bath.
Mama mkwe hata angenibebea maji ya kuoga anipeleke kwenye bafu,
And I go back and I come back.
na niende nioge na nirudi, na injili ingeendelea.
And the gospel continues. That is how I got married.
Hivyo ndivyo niliingia katika ndoa.
Then when the time of wedding came,
Basi wakati wa harusi ilipofika, watu waliniambia
people, they told me, I have to do the wedding of this world.
ya kwamba lazima nifanye harusi ya hii dunia.
But God told me, no, that type of wedding.
Na Mungu aliniambia wewe usifanye aina ya harusi.
I told these people, that time the church will only stand and pray for us, and it will be on Sunday.
Niliambia watu ya kwamba wakati huo kanisa itasimama tu kutuombea, na itakuwa Jumapili baada ya ibada.
After service, we do everything and finish.
Tunafanya kila kitu na tumalize.
And then the church just stand and pray for us.
Alafu kanisa isimame na ituombee.
And we return home.
Alafu tuende kwa nyumba.
Now we are wife and husband.
Sasa tuwe mume na mke.
This thing was difficult even in the church I was worshiping.
Hii kitu ilikuwa mzito hata kwa kanisa ambayo nilikuwa naabudu.
They said, evangelist, you are a leader.
Walisema wewe mwinjilisti, wewe ni kiongozi.
If you do it that kind of wedding, you are not doing good.
Ukifanya harusi aina hiyo haufanyi vizuri.
They try to incite even the people at home.
Walijaribu hata kuambia watu kule nyumbani.
They tried even to my friends.
Walijaribu hata na marafiki.
Please advise this guy. This guy is mad.
Jaribu kushauri huyu mtu, huyu mtu ni mwenda wazimu.
I told this church, this wedding, it will be done the way Jesus purposed.
Niliambia kanisa, hii harusi itafanyika kulingana na jinsi Mungu anataka.
On Sunday, after service, you stand and pray, I go home.
Jumapili baada ya ibada. Unaamka, unaomba, alafu tunaenda kwa nyumba.
These people, they said no.
Hao watu walikataa, walisema hapana.
You need to put on a ring.
Walisema lazima uwe na ring, pete.
You must have the suit and many other types of clothes.
Lazima uwe na aina mingi za manguo na suti.
I said no.
Nilisema hapana.
When the time came, even the church said, now about your wedding, we are coming out from that program.
Wakati ulipofika, walisema hata issue ya hii maneno ya ndoa yako na harusi, sisi tumetoka, tumejiondoa.
I told them there's no problem.
Niliwaambia haina shida.
You mark the date I said I'm going to marry.
Wewe shika ile siku ambayo nilikwambia nitaingia kwenye ndoa.
Even if the church is not going to participate,
Hata kama kanisa haitafanya kazi yoyote, mke wangu atakuwa hapa
my wife will be here and will have been already married.
na tutakuwa tumeshaoleka tayari wana.
You people, you are just spectators.
Nyinyi ni mashabiki.
So you are not going to restrict us to continue the plan of God.
Kwa hivyo nyinyi hamtajaribu kutupanga na kuzuia mpango ya Mungu.
And when they heard that, they said, with the way we know this evangelist,
Na wakati waliposikia hiyo, walisema jinsi tunavyomjua huyu mwinjilisti atafanya hivyo hivyo.
this guy will do the same thing. Then they came back to me again.
Tena wakarudi kwangu tena.
They said, now let us do the way you want it to be done.
Wakasema wacha sasa tufanye venye unataka.
And I said them, not the way I want,
Nikawaambia sio venye ninataka,
but the way Jesus wants.
lakini ni jinsi Mungu anataka.
Because when they tell me the way I want, it's a problem here.
Kwa sababu wakiniambia tufanye venye nataka, hiyo hapo kuna shida.
It means it's my own mind.
Inamaanisha ni akili yangu sasa.
I said the way Jesus wants.
Niliwaambia tufanye jinsi Mungu anataka.
And that day came.
Na hiyo siku ilifika.
Some people, they came from home.
Wengine walitoka kule nyumbani.
You see, when the parents, they come in the wedding, I told them, this wedding is very simple.
Wazazi walikuja kwa harusi. Niliwaambia hii harusi ni ile
You are just there to witness.
nyinyi mko tu hapo kwa kushuhudia.
There is no so much drama. There's nothing like drama here.
Hakuna vitu mingi mahali pale.
So when you come, just come direct to the church and start worshiping.
Kwa hivyo ukikuja ingia Kwenye ibada na uabudu.
After service, the church will pray.
Baada ya ibada kanisa itaomba.
If there will be something to eat, we'll eat, and then everyone will go.
Kama kuna kitu ya kukula tutakula na kila mtu ataenda.
So my people from home, when they came, they wanted me to treat them very special.
Kwa hivyo watu wangu kutoka nyumbani wakati walifika walikuwa wanataka niwashughulikie kwa njia ingine,
And they wanted me to plan with them how we are going to do it.
na walikuwa wanataka tupangane nao wenye tutaifanya.
I just told them very clear.
Niliwaambia wazi,
I told them that this day is Sunday.
niliwaambia leo ni Jumapili, baada ya ibada
After service, a 5 minutes prayer is enough.
maombi ya dakika 5 imetosha,
And then we are going to eat with the food there.
alafu tutakula kwa sababu kutakuwa na vyakula, alafu baadaye nitaenda kwa nyumba na mke wangu.
And then I will go home with my wife. They said, no, you are our son, come and we plan some things here.
Walisema hapana, wewe ni kijana wetu, njoo tupange mambo mawili hapa.
Yeah, as lawyers, there is a way you are supposed to do when you want to get married.
Kulingana na Waluhya kuna mambo ambayo unafaa kufanya ukitaka kuingia katika ndoa.
I tell them there's nothing you are going to do here.
Niliwaambia hakuna kitu ambacho tutafanya hapa.
The only thing you are going to do here is to worship.
Kile ambacho tutafanya hapa ni kuabudu.
After worship is to just witness and go home.
Baada ya kuabudu ni kushuhudia na kwenda kwa nyumba.
And that's exactly what happened.
Na hiyo ndio kitu ambayo ilifanyika.
Then we worshiped on Sunday.
Na alafu sasa tuliabudu Jumapili.
After worship.
Baada ya kuabudu na nilikuja mbele na kanisa ikaniombea
And then I came in front. And then the church prayed for me. And then we ate what was there.
na tukakula kile ambacho kilikuwa na kila mtu akaenda.
And everyone departed. But what is shocking me, after the church has prayed for me, someone told me, can you show the church that you have married?
Lakini kile ambacho kilishangaza, baada ya kanisa kuniombea, mtu aliniambia, je, unaweza hakikishia kanisa kwamba umeoa?
I told them that is madness.
Niliwaambia hiyo ni uenda wazimu.
There is nothing I'm going to show the church because you have already seen what has happened.
Hakuna kitu ambacho naambia kanisa kwa sababu kila kitu umeona.
Because what they wanted is to kiss my wife in front of the church.
Kwa sababu kile ambacho walikuwa wanataka wanione nikibusu mke wangu mbele ya kanisa.
I told them that nonsense I cannot do.
Niliwaambia hiyo upuzi siwezi fanya.
I cannot do that nonsense.
Siwezi fanya hiyo upuzi.
You have already witnessed. That is the end of the wedding.
Mmeshashuhudia? Hiyo ndio mwisho wa harusi.
And I'm going home as I continue preaching.
Na ninaenda kwa nyumba nikiendelea kuhubiri.
And I did not even struggle in my marriage.
Na sikung'ang'ana katika ndoa yangu.
There is no obstacle I met and it overcame me.
Hakuna shida ambayo ilikuja mbele na ikanitatiza.
All the obstacles that were arising,
Tatizo ambayo ilikuwa inainuka, Mungu alikuwa mahali pale kunyamazisha.
Jesus was there to silence. And it was very simple.
Na ilikuwa rahisi.
There is nothing like paying dowry with the condition.
Hakuna kitu kama kulipa mahari ukipewa masharti.
There is nothing like I have to pay pastor for them to pray for you.
Hakuna kitu cha kulipa wachungaji ili waniombee.
It was very simple. Even I like it up to now.
Ilikuwa rahisi, hata mimi nilipenda hadi wa leo.
Even many people say, this is the way we're supposed to be doing.
Watu wengi walisema hatunafaa kufanya kwa nchi
Because this thing, it doesn't have any cost.
kwa sababu hii haina gharama.
It is just you to believe.
Ni wewe tu kuamini.
And up to now, we are still living with my wife.
Hadi wa leo tunaishi na mke wangu.
Amen. And after we finished the wedding,
Baada ya kumaliza harusi,
there are some elders who called me.
kuna wazee ambao walinipigia
They told me, you need now to invite us to your house so that we come and advise you.
ya kwamba unafaa kutuita kwako ili tukuje tupatie mashauri.
And some of these elders,
Na kati ya wazee
some of them, they have failed in marriage.
wengine wao hawajafaulu, wameanguka katika ndoa.
Some of them, they have married and have come out of their marriage.
Wengine wao wameoa na wakatoka katika ndoa.
Their record of marriage is poor.
Ukiangalia maisha yao katika ndoa ni mbaya.
I just told them this.
Niliwaambia hivi,
God has already planned everything for me.
Mungu tayari ameshanipangia kila kitu.
And is the one teaching me on how I'm going to run this marriage.
Na niende ananifunza jinsi ya kuelekeza hii ndoa.
So don't worry on how this marriage is going to run.
Kwa hivyo usisumbukane na njia jinsi hii ndoa itakavyoendelea.
You just be concerned on how you are supposed to get salvation and go to heaven.
Wewe shughulika na njia ambayo unaweza pata wokovu ili uende mbinguni.
But that thing up to now, it did not please people.
Lakini hiyo kitu hadi leo haikufurahisha wengine.
But I stood firm on my ground.
Lakini nilisimama imara
And I got married in a very simple way.
na nikaingia katika ndoa kwa njia rahisi sana.
And I finalized by saying this.
Na ninamaliza nikisema hata sisi kama kanisa
Even us as the church, you should understand that every marriage is unique.
lazima uelewe kwamba kila ndoa ni aina yake.
And you should not give people a burden when they get into marriage.
Na pia hufai kupea watu mzigo wakati unaingia katika ndoa.
Especially parents.
Sana sana wazazi unapeana masharti.
You give conditions. I have educated this lady, and so I need this man that I use in education.
Nimemsomesha huyu mwanadada, kwa hivyo nataka kiasi hii ya fedha yenye nilitumia kwa kumsomesha.
Even the boy was educated.
Hata huyu kijana alisomeshwa,
And to make the matter worse, the boy's mom is more educated than that daughter.
na hata ukiangalia unapata kijana amesomeshwa zaidi ya huyu mwanadada.
So if you are going also to claim on our side that we need the money that we use on our boy,
Kama unaenda kudai pesa ambayo umetumia kumsomesha huyu,
and there are so many things that have made marriage very difficult nowadays,
na kuna mambo mengi ambayo yamefanya ndoa imekuwa na uzito, sana sana vimila
especially tradition and the condition of this world.
na hizi masharti za dunia.
As the church, let us be very simple when it comes to that kind of thing.
Kama kanisa, tuwe watu ambao wanafanya vitu kwa njia ya chini, njia rahisi ukilinganisha na hii dunia.
Don't complicate marriage.
Usichanganyishe ndoa, kwa sababu Mungu alisema
Because God said, even before He created you,
hata kabla haja kuumba alijua mke wako.
He knows your wife. When that time comes, He will connect you.
Wakati unaofaa ikifika atawaunganisha.
Whether your parents like or not,
Wazazi wakikubali ama wakikataa itafanyika.
whether your friends like or not.
Wazazi wa marafiki wakikataa ama wakikubali itafanyika.
This idea, when you want to get married,
Hii jambo ya kwamba ukitaka kuingia katika ndoa unataka kuuliza kila mtu,
you want to consult everyone. You even want to consult people who have failed in marriage to advise you.
unauliza mashauri hata kwa wale ambao hawajafaulu katika ndoa.
This one is not right, I'm telling the truth.
Hii si haki.
The one who has connected you, he will lead to you if you are a Christian.
Yule ambaye alikuunganisha atakuelekeza.
We have seen marriages that the parent have said, if you are going to get married, we are not going to be with you.
Tumeona ndoa ambao wazazi wanaamua ya kwamba ukimwoa huyo hatutakuwa pamoja na wewe,
Even they don't attend during the wedding.
hata hatutahudhuria harusi yako.
My friend, that one we don't care about it.
Hiyo sisi hatushughuliki na hiyo.
As long as we are sure that God has connected you with your husband or your wife,
Bora tuko na uhakika ya kwamba ni Mungu ndiye ametuunganisha.
whether the servants, they will be against it,
Hata kama watumishi watakuja kinyume, wazazi, marafiki, hata serikali, rafiki yangu, tutaingia katika ndoa.
your parents, your friends, even the government, my friend, you will get married. So that's the advice I can give you.
Hiyo ndio mashauri ambayo naweza kupatia, na Mungu awabariki.
And may God bless you. Amen.